Nakuona blaza hakika unapunga upepo tu nyumbani hapa, mazingira safi nini?
Uhakika wapi brother? Kawaida tu.
Naona mambo sio mabaya.
Na kama vile si muda huu, si muda wa nini, joto joto nini?
Ndio. Okay, poa. Ila una taarifa, kuna chuma kimeingia inazungumzia mtoto mkali.
Chuma?
Inazungumzia mtoto mkali hapa kijijini.
Ah, kuna chuma kimeingia. Chuma gani? Na kimeingia wapi chuma hicho?
Oya, habari zenu hapa.
Poa vipi?
Kama kawa.
Fresh, hali vipi?
Fresh, niambie Jomba.
Kawaida.
Tupo.
Naona mtulia.
Amani
Hivi hapa unakula upepo yani. Ah, baridi mwanangu.
Poa.
Basi fresh.
Asio.
Kuna mtoto mkali ameingia hapa kijijini.
Mtoto mkali?
Juzi tu nimekutana na Di hapo, afuatana naye. Mimi naenda zangu sokoni, wao wanarudi. Nikakutana naye hapo kati. Mtoto mzuri anaitwa Justina sijui.
Anatoka wapi mtoto?
Alikuwa daa huko.
Brother najua mtoto.
Wepi?
Justina.
Justina?
Yeah.
Ah, da. Kimetoka hapa kidogo kidogo.
Ah, kile. Kwa sio kimerudi.
Da, baba. Wingi.
Kimenona yani.
Pa.
Eh?
Oya. Kazi kwenu vijana.
Vijana wapi kazi yenu? Sisi tushazeeka sasa hivi.
Ndio nakwambia kazi kwako bila wewe.
Kumwambia mwamba hapo ndo kazi yake. Sasa alivyo.
Ah, sema nini? Hivyo vitu vya kawaida tu. Huyu amefika. Basi haina shida. Kila kitu kitaisha.
Tunamkaribisha kijijini.
Karibisha.
Tunamkaribisha.
Baba. Hatari kazi kweli. Sikia kazi kweli ya mjini kweli. Ila mimi nakuacheni sasa hivi. Nina kwanza kuangalia mazingira ya kula ili wadogo wakirudi shule.
Eti umesema mali imeingia hiyo.
Ndio.
Ningekushauri kabla bado vijana hawajaanza kumchezea yule. Ingia kati.
Wai, kabisa.
Wai.
Kabisa.
Sasa kwambia wewe.
Uko wapi wewe?
Wewe utapata shida watoto mpaka lini?
Sikia mjomba.
Haya bwana.
Wanakunyonya sasa hivi, wanakunyonya wewe.
Wewe mwache.
Sikia mjomba, yaani kwa mazingira ya sasa hivi, jinsi ninavyoishi pale nyumbani. Yaani mazingira yangu hayajakaa sawa. Mimi nikiwa tayari.
Wewe unatakaje yani?
Mazingira tu madogo madogo, yani sipo sawa kiuchumi. So unajua mazingira sasa hivi.
Wewe wote wanaokaa na wanawake na mazingira mazuri.
Sasa mwanangu alini ni wadogo tu nakonda. Je, nikiwa na mwanamke familia
Acha hizo babu. Maisha siku zote yafanani.
Na kando na riziki lake.
Sasa kila mtu ana riziki lake.
Ila sawa, ni wazo zuri. Kwa sababu hata siku nikiwa nje hapa kijijini watakopo peke yao, wataweza kweli kujiongoza.
Kwa nini?
Sasa wakubwa.
Basi sawa.
Kama uliweza kupika ukala wewe. Wewe unaona bado wadogo.
Basi sawa, mimi nimekueleweni. Mimi nitajitahidi kulifanyia kazi.
Fanyia kazi.
Okay, sawa, mimi nakuacheni.
Haina kawaida bwana.
Poa. Oya. Kate.
Baadaye. Okay, Justina, nakusikiza.
Vipi lakini unakotoka?
Mimi nakotoka amani tu. Vipi wewe?
Mimi nipo good, sijui wewe.
Ah, nimekuja. Maana umeniita.
Usema kweli wewe nzuri jamani.
Asante kwa hiyo.
Nilichokuitia kwa jambo moja tu.
Okay.
Yaani mwenzako kila nimekaa moyo wangu hujatulia kabisa na kuwaza wewe.
Unawaza mimi? Kivipi?
Na maisha nakupenda.
Justina, unanipenda mimi? Okay, sawa, mimi nitakukubalia. Ila sijajua unanipenda vipi kwa sababu hili neno nakupenda lina maana nyingi sana.
Ina maana kuongea kwetu kujaelewa inamaanisha nini?
Ukweli ndio uko hivyo.
Yaani nakupenda mpenzi wangu.
Justina.
Abe.
Ili umekaa niwaza kiundani zaidi ili swala.
Yeah, ndio maana kuja kukuambia nimelifikiria.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa. Ila nahitaji muda.
Kwa itakuwa lini?
Siwezi kukuambia leo au kesho, nitakudanganya. Ila nahitaji muda wa kutosha ili swala nifikirie kiundani zaidi kama ulivyofikiria wewe kuja kunifikishia.
Ila sawa. Ila sema usicheleweshe basi.
Kuhusu hata usijali. Mimi
niahidi basi jibu langu itakuwa zuri.
Hamna shida.
Mimi nenda zangu huko kwanza.
Haya fresh, mimi nipo.
Asante kwa kupoteza muda wako kwa ajili yangu.
Hamna shida, hata usijali kuhusu.
Poa.
Mjomba.
Naam.
Nilichokuitia hapa.
Ndio.
Kuna jambo nataka nikuelekeze.
Jambo gani mjomba?
Mjomba, mimi nahitaji kuoa.
Nataka kuoa?
Yeah.
Hilo ni jambo mzuri. Tena mzuri sana. Na sidhani labda kama kuna vijana ambayo wanaweza kulifikiria jambo kama hili, kwa sababu vijana waliokuwepo wengi hili swala kwao ni gumu.
Sana.
Ndio.
Kwa hiyo mjomba, niseme kwamba mimi nakupa hongera.
Basi sawa mjomba. Kwa sababu nimewaza ipo siku nitakuwa tofauti na hapa mazingira ya nyumbani.
Ni kweli.
Sasa wakiwa wenyewe nadhani watajiongoza, waweza kujiongoza kweli?
Hapana, hawezi. Lazima watafute shangazi yao.
Ndio mjomba.
Ah, ni binti nyewe hapa?
Ndio, ni hapa hapa.
Ni nani?
Ni Latifa.
Latifa. Ah, Latifa Mohamed.
Ndio.
Ni binti mzuri.
Ndivyo.
Mwenye tabia njema. Sijawahi kusikia ana mambo mabaya mabaya sana, sio mtembezi mtembezi, ni mtu wa kutulia nyumbani. Kwa hiyo huyo atakusaidia mjomba.
Sawa mjomba. Ndio hivyo kama nilivyokuambia.
Ah, basi hamna shida mjomba.
Sawa, karibu mjomba.
Chochote. Ukiona haina anapenda pindi, wewe nipigie simu.
Basi.
Tutamaliza mjomba.
Basi sawa, mimi na imani kila hatua nitayopiga taarifa utaipata.
Ndio. Basi hamna shida.
Ah, ndio.
Ah, ni Justine.
Niambie.
Uko poa?
Niko fresh vipi?
Poa.
Mbona hai sana wapi?
Ah, hamna, toka nyumbani huko naelekea huko mara moja kwa rafiki yangu.
Okay, sawa, tuachane nayo. Nilijaribu kutafuta jana. Sijakupata. Leo imekuwa kama bahati leo kukutana nawe. Siku mbili zilizopita nyuma nilikutana na rafiki yako Justina. Justina alikuja na akanielekeza kuwa anahitaji kuanzisha mahusiano mapya na mimi. Sikumpatia majibu yaliyokamilika. Nikamwambia tu kama nikishakuwa tayari nitakupatia majibu yako. Leo nimekuona wewe na kuomba nenda kwa rafiki yako, maana wewe mtu wako wa karibu. Kamwambie kwamba kwa sasa hivi Justine yupo bado kuanzisha mahusiano na msichana wote. Sina maana kwamba simuhitaji. Hapana. Ila kwa sasa kuingia kwenye mahusiano niko bado. Sijui unanielewa?
Mimi nakuelewa.
Yeah. Kwa sababu atakuja nikamkubalia, ila akaja kwenye mahusiano yangu akawa kwenye wakati mgumu sana. Na lengo sio kumuumiza. Kwa hiyo sitaki nimuumize msichana wote kwenye mahusiano. Ila sasa hivi niko bado. Kamueleze hivyo.
Lakini Justin,
Ndio.
kwa nini useme hivyo na mtu ameshakuja kwako amekutamkia kwamba anakupenda?
Sawa. Ila ujue mapenzi ni hisia. Na sio jambo tu la kukurupuka. Yeye sawa ameona. Lakini naweza nikamkubalia sasa hivi akaingia kwenye mahusiano na mimi akajikuta yupo kwenye wakati mgumu.
Sawa, mi nimekuelewa. Ujumbe nitafikisha.
Okay, sawa. Mimi nenda moja sokoni. Okay, poa.
Ah, poa.
Ah, pesa.
Justine, mimi nimekuja.
Ndio.
Nakuja kusikiliza mipango yetu ile.
Kwa kuhusu hilo Tifa, ondoa shaka kabisa. Upande wangu mimi kila kitu kipo sawa. Sijajua wewe upande wako.
Ah, mimi kwa upande wangu kipo sawa kila kitu.
Hata mimi kila kitu kipo sawa. Ila kuna shida kidogo. Mamangu mdogo baada ya kumpelekea ile swala kumueleza, hakuniunga kabisa mkono. Na akaonesha kabisa hayuko ridhaa na ile swala.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Hili ni tatizo la kifamilia. Kuhusu ile hata wewe usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Ah, sawa. Mimi nakusikiliza wewe.
Okay. Tuachane na hayo. Vipi siku hizi? Mbona uko busy busy sana?
Hamna, mambo tu mengi mengi. Unajua mimi mtoto wa kike.
Okay, sawa, ila unavyojitenga tenga na kuwa mbali na mimi, usije nikakufikiria tofauti. Kuna siku zipo chache mimi na wewe tukuelewana.
Inakuwaje leo unakuwa mbali na mimi? Okay, sawa. Mimi nipo. Basi kuhusu hilo niachie mimi. Nitakaa naye, nitaongea naye, kila kitu kitakuwa sawa. Niamini. Okay, poa, usijali mwanangu.
Na saizi baba.
Salama, habari za leo mwanangu?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, habari za nyumbani kwenu?
Zima.
Ndio.
Baba, mimi nimekuja.
Ndio mwanangu.
Nimekuja, kuna jambo nimekuja kukwambia.
Ndio.
Kuja kwangu kuna mtu ametokea anahitaji kunichumbia.
Anaitwa nani?
Anaitwa Justin.
Justin.
Ndiyo baba.
Huoni kama kuna utofauti wa dini mbili kati yako wewe mwanangu na wewe mwenza wako?
Hapana baba, dini sio kikwazo kwetu, kwa kutu sisi kuoana.
Ndio.
Ila tumekaa pamoja, tumeongea, amesema atabadilisha dini, atakuwa na dini yangu.
Sawa, kama amekubaliana hamna shida. Ila nachokihitaji kuanzia leo alete barua na hela mahali kwa ajili ya kuandaa mikakati mizima ya ndoa.
Ndiyo. Haya sawa baba, nimekuelewa, nitaenda kukaa naye nitamwambia.
Na sawa mwanangu.
Haya baba, asante, mimi naondoka.
Karibu tena mwanangu.
Haya, asante. Haya.
Shoga yangu. Mbona simu nyingi nyingi afu naambia nifanye fasta, kuna nini?
Amna shoga yangu, si unajua mimi na kichwa cha kuku sija kusahau. Shoga yangu Justin nimekutana naye amenipa ujumbe kwamba yeye kwa sasa ana muda. Haipo tayari, ni kimekuwa na mtu. Kwa hiyo shoga yangu nacho kushauri na maana utafute chaka lingine.
Ah, bwana di bana. Yaani kivipi na maana anipendi au vile sija kwa maana yake uniishi maelezo vizuri na niambia vizuri.
Hapana, yani amekwambia utafute chaka lingine kwa sasa hayuko tayari.
Hapana bwana. Kwanza mwenyewe uliniahidi na Justin mwenyewe aliniahidi kama jibu itakuwa zuri. Kwa nini leo unakuja kuniambia jibu hili?
Hapana shoga yangu, hata sijaona. Muda bado.
Hapana bwana, mimi siamini. Labda nikutane na mwenyewe Justin aniambie kunaona mwenyewe nini kitu tangana aniambie.
Kwa hiyo uniamini? Uniamini?
Nakuamini hata kidogo.
Shoga yangu. Uamini?
Yeah.
Uniamini mimi? Sawa. Haina shida.
Aya, kwa mimi na nyumbani manake hapa sija kuchelewa. Maana ndio umeniwaisha na simu zako. Nikasema ngoja niwe hapa nimeacha sawa.
Unajua shoga yangu na kitu cha kuku mimi. Sijawahi kusahau dakika 0 tu.
Ah, kwanza shanikera hapa.
Ah, lakini karibu chakula cha mchana.
Ah, sina hata mwisho chakula. Kwanza kuna sijui kama nitapika vizuri maana hapa sielewi ila sio jibu sahihi. Bwana mimi naenda basi.
Haya, sawa.
Poa. Ehe, kwanza nilivyokuwa dada wewe. Maana kuna kutafuta nikisikia tu Latifa ya bwana hivyo kuna mwenye live. Unajifanya unang'ang'ania sana Justin eh?
Hiyo ndo salamu.
Salamu, ikibidi kaa unaona mali salamu ungeanza wewe.
Hivi wewe? Kwa hivyo ulivyo. Hivi angalia kwa ulivyo kwa uchi.
Nikoje hapa?
Yaani upo uchi, yaani ukijiangalia tu ni uko ovyo ovyo.
Na sio kwa uchi wewe. Na wewe sio kwa uchi kwa migoni mpaka chini.
Sasa afadhali mimi najiheshimu, wewe je?
Ya kazi gani eti hii? Ah, muone kwanza. Sasikia, mimi kama Yustina, hiyo ndoa wewe na Justin haiwezi kupita.
Tutaona kama ipite.
Eh?
Isipite wewe kwa Mungu.
Muone kwa sura yake baya.